Ameupoteza. Kigi Makasi, Papi Kambale, Papi Kambale, nafasi ile, Kaseke, goli la kwanza kwa Singida United. Deus David Kaseke.
Na ukiona ina goli kwamba hata jana kuna nafasi ipatikana kama hivi, lakini angalia alivyotumia akili zaidi, kwamba alikuwa anajua goalkeeper ataweka kule akawekea hapa hapa karibu, kwa sababu ni sehemu ambayo alikuwa goalkeeper hana uhakika kama ataweza kupiga pale mpira, lakini yeye akaupiga pale pale kiasi ambacho hata ukiona ina goalkeeper akakubali kulala kule, mpira umeingia hapa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaonekana wana skills ya kuweza kufunga wakiwepo katika eneo kama haya ndani, umeona ndani ya penalty area, ndani ya goal area, kwa sababu kuna penalty area na goal area. Kwa hiyo ndani ya goal area hakutakiwi shoot isipokuwa inatakiwa akili zaidi.
Miraji Adam kasusiwa naye kauwai kweli. Miraji jaza ndani huku, Dani Usengimana, Dani Usengimana anaiandikia Singida goli la pili.
Na uzuri wa cross imekwenda ambapo ilivyotakiwa kabisa, na hajafanya ajizi, aliweza kama kudundisha ukiona kwa mbali kabisa, yani kama kaweza kuupiga fantastic kabisa, na anaweza kuwapatia goli Singida kiasi ambacho goalkeeper lazima aangalie tu. Na kwa mechi hii hivi inavyokwenda inaonekana kama watapata nafasi, wana nafasi nzuri sana ya kufunga wafungaji wao, kwa sababu yani mpaka sasa hivi dakika 21 wakiwa na magoli mawili.
Piga ndefu Amur Haji, mtanguliza kwa kichwa nzuri ile, Hilika, moja goli zuri kabisa tunalishuhudia hapa uwanja wa Amani. Ibrahim Hamad Ahmada Hilika, tanguliziwa moja nzuri, golikipa kasogea mbele akamvesha kanzu. Zimamoto goli moja.
Na ukiona ina goli ambalo aliweza mabeki wameshindwa kusogea kwa sababu hawajaamini kilichotokezea, na Hilika kama hapo lazima kufunga kwa sababu ni mtu ambaye anajua anaweza kuwa na target ya ile goli.
Haya, kabumbu linazidi kunoga uwanja wa Amani Zanzibar, kombe la Mapinduzi mwaka 2018. Dani Usengimana kauwai kwa mbele, jaza ndani Nywesia, goli la kumalizia zuri, akipasiwa mpira akiwa peke yake. Kapteni wa kipindi cha pili Kigi Makasi Kigi anaweka kimiani.
Unaona ina goli ambalo si kwamba amefanya papara sana, ni mchezaji ambaye ameuona mpira na pia akaweza kupasia ile, kwa sababu na hapa ndio makini ambao anatakiwa mshambuliaji ya penalty area. Ameweza kupiga mpira yani kwa uhakika kwamba hili ni goli, kwa sababu ukiona pasi ambayo amepokea na yule mmoja kaiacha, imekwenda moja kwa moja kupita, ameweza kumalizia kusindisha Singida United kutoka na kupata goli la tatu mnamo dakika
Kwa kweli Yusuf Ramadhani Mtuba ananyanyua juu juu kule, anaondosha Nywesi ya Sumbi. Amur Haji, Hilika, Hilika kama la kwanza, kama goli la kwanza anafunga tena la pili vile vile, mtindo ule ule. Magoli ya kanzu kanzu tu leo kaamka nayo Ibrahim Hamadi Ahmada Hilika. Zimamoto goli mbili.
Ukiona goalkeeper anaenda wapi wapi, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua target.
Goli kama amefanya replay hivi alichokifanya kwenye goli la kwanza. Na kwa kimo cha Ali Mustafa pale kulikuwa hakuna namna, ni kusindikiza tu na macho. Kigi. Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Vijana wa Singida wakiibuka na ushindi wa magoli 3-2.
Na kama unavyoona katika mchezo huu timu ya Zimamoto wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini kwamba timu ya Singida wametaka kufanya kile kitu ambacho wamemwahidi Singida mwalimu wao kwa kuweza kutoka kwa ushindi wa mechi hii.
Wakati huo kijana mchezaji mpya aliyetoa assist ya goli lile la kwanza, Papi Kambale, amechaguliwa kuwa man of the match. Na hizi ndo takwimu kwa dakika zote 90. Magoli ikiwa ni 3-2 ambayo yameona lango ni 5-6, yalokwenda nje ni 7-3, kona ikiwa ni 8, foul 11-10, kuotea mara 9 kwa mara 6, kadi 3 za njano, lakini vile kumiliki mpira ikiwa ni asilimia 56 kwa 44. Hizo takwimu kwa dakika zote 90 kwenye mchezo huu kati ya Singida United na Zimamoto. Magoli ya Kigi Makasi, Dan Usengimana, Deus Kaseke, lakini pia limoja mawili yale yaliyofungwa na Ibrahim Hamadi katika mtindo ambao unafanana fanana hivi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.